Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Warumi 1:17 inasema kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na Waibrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni makusudi ya vipindi hivi vya Neema na Kweli kuhakikisha kwamba tunakujengea uwezo ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo ambao unampendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwa wewe kujiunga na kuweza kunisikiliza siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kutaarifu tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukienda pale mafundisho yanapatikana kila siku. Subscribe, ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele. Na utakapoangalia video yoyote basi usisahau kulike pamoja na kushare ili kuweza kusambaza kweli ya Kristo iweze kufikia watu wengi zaidi. Lakini pia mafundisho yanapatikana kwa njia ya sauti kwa maana ya audio. Unaweza ukayapata katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Ingia mle, subscribe, alafu utakuta mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini mafundisho mengi kabisa ya nyuma ambayo kuweza kuyasikiliza. Na pale unaweza ukapakua alafu ukayasikiliza offline, kwamba ukiwa nje ya mtandao. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa maana ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge, nawe utaungwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Tuma tu ujumbe mfupi, sema niunge, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema kila siku kwa shauku kubwa kabisa, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, na zaidi ya yote umekuwa ukifundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hongera sana rafiki. Nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ndio yanaleta tofauti. Maombi yako yanaleta mageuzi katika maisha ya watu. Kwa hiyo usijali kwamba watu hawajui kwamba unaomba, lakini yeye aliye na kazi ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu anakuona na anajua jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu katika maombi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa kila mwezi ukisupport Injili kwa njia ya redio, ukihakikisha kwamba kazi inasonga mbele. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa kujitoa. Baada ya kusema hayo, leo nataka tuanze somo jipya ambalo tutakwenda nalo, tutaangalia nadhani takriban siku 7 ili tuweze kuweka kitu kizuri, tuseme kati ya siku 5 mpaka 7. Kwa hiyo tutaangalia jinsi hali itakavyokwenda. Somo linaitwa nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Sasa kuna mambo kadhaa tutayazungumza, nataka utege sikio. Kumbuka kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli tangu mwaka jana kwenye mwezi wa 7, Bwana Yesu alinipa maelekezo akasema kwamba kila unapofika siku chache za mwisho wa mwezi, wape watu nafasi waweze kutoa kwa ajili ya kusapoti kazi yangu, kwa ajili ya kulipia gharama za vipindi vya ama injili kwa njia ya redio. Na tumekuwa tukifanya hivyo. Of course ningeweza nikaja moja kwa moja tu nikasema okay, tunakaribia mwisho wa mwezi, mnatakiwa mtoe. Hekima ni kwamba tufundishane watu kwamba mtu apate uelewa, apate ufahamu, aweze kuelewa, ili atakapoamua kushiriki basi ashiriki akiwa anatarajia kupata matunda. Tuko sawa sawa? Na kama hatataka kushiriki sio mbaya, bado atakuwa amejifunza, atakuwa amejengeka, atakuwa amekua. Anaweza asitake kuchangia kipindi hichi, lakini huko mbele akawa amefanyia kazi haya aliyojifunza, maisha yake akawa yamebadilika, akawa na ustawi, basi akachangia kwenye huduma nyingine ustawi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kuhakikisha injili ya ufalme wa Mungu ama mafundisho ya Kristo yanasonga mbele. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba yes, tuna jambo lililoko mbele yetu kwa sasa hivi, lakini pia tunaangalia mbele zaidi. Okay, nadhani umenielewa mpaka hapo kitu ambacho nimesema. Kwa hiyo tunaanza somo jipya linalosema kwamba nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Sasa niseme kitu hichi. Karibu kila Mkristo ukizungumza naye, na Wakristo wengi, niwaweke makundi mawili. Una kundi la kwanza la Wakristo ambalo wana, na hii ni asilimia kubwa, kwamba eneo la fedha limekuwa ni changamoto. Eneo la fedha na uchumi limekuwa ni changamoto. Na kwa maana hiyo wamekuwa wanapata shida. Wengine wako kwenye madeni ya kupindukia, wengine wanadaiwa, kwa maana sio kwamba wamekopa, lakini labda wanadaiwa ada za shule, kodi za nyumba na ABCD. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto nyingi sana katika maisha ya Wakristo, na kila mtu anataka kujua nitokeje. Kila mtu akasema, mwalimu, kwa kweli maeneo mengine yote niko vizuri, kwa kweli nimekuelewa kwenye swala la kwamba mimi ni mwenye haki mbele za Mungu, nimeelewa na matunda nayaona, kwenye afya nimeona, nilikuwa usiku silali, sasa hivi nalala, nilikuwa sina furaha, sasa hivi nina furaha, nilikuwa nasumbuliwa na tabia za mwilini, lakini sasa hivi zimeisha. Lakini kwenye eneo la fedha na uchumi, mwalimu, hapa ni shida. Kwa hiyo una hilo kundi la kwanza la Wakristo ambao ni wengi. Lakini una kundi la pili ambalo wao wanasema hawana changamoto, hawana shida katika eneo la fedha na uchumi, na kwa kweli wanasema tuko poa. Lakini ukweli ni kwamba watu hawa bado wanategemea kazi zao, wanategemea biashara zao. Kazi zikipata shida, biashara ikipata shida, hawa watu hawana tofauti na ili kundi la kwanza, kwa sababu na wao walikuwa wanadhani wanamtegemea Mungu, lakini kiukweli walikuwa wanategemea mshahara wa kazi yao na walikuwa wanategemea biashara zao. Na kwa maana hiyo ilipotokea changamoto katika kazi ama katika biashara, huyu mtu anasambaratika. Kwa hiyo tunataka tuzungumze, tuangalie, tuzungumze na makundi yote mawili kwamba ni namna gani basi kwamba tunaweza tukaendesha maisha yetu ya kila siku kwa kuruhusu neema ya Yesu Kristo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kutuhudumia. Na kwa maana hiyo sasa katika eneo la fedha na uchumi tuwe tuna matokeo ambayo hata wewe mwenyewe ukikaa unatabasamu unasema hakika Bwana yuko pamoja na mimi. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa baada ya kusema hayo, kwa tuende kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 12. Kuna story hapa ya Paulo. Kwa sababu ya kuokoa muda nitaanza mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba kuna mjumbe wa shetani analeta shida katika mwili wake. Na kimsingi kabisa ukisoma ni lugha ya Wayahudi wanaielewa, hakuwa anazungumzia kwamba alikuwa na ugonjwa kwenye mwili wake, lakini Mungu ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Yoshua anasema kwamba mtakapoamua kuiabudu na kuiandamia miungu ya hawa wanaowazunguka, basi hawa watu wanaowazunguka nitahakikisha kwamba mkuwa miiba katika miili yenu. Kwa hiyo Paulo, kama unafahamu, alikuwa akienda mji hadi mji anapigwa na Wayahudi. Mara amepigwa mawe, mara wamemtorosha kupitia kwenye kikapu, kwenye dirisha, mara ametupwa baharini, mara amechapwa viboko. Na yote hiyo ilikuwa ni Wayahudi wameamua kuwa mwiba katika mwili wake. Kwa hiyo ndio mwiba ambao Paulo alikuwa anazungumzia, sio mwiba wa ugonjwa. Sasa sina sababu ya kufundisha upande huo, hiyo katafute mwenyewe. Sasa tuendelee. Kwa hiyo nadhani umeelewa. Sasa mstari wa 8 anasema, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Kwa hiyo akamwambia Bwana, niondolee hii shida. 9, naye Bwana Yesu akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kwa hiyo anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Sasa nachotaka kuzungumza ni kitu hichi, kwamba Paulo anasema kwamba nilikuwa na udhaifu, na udhaifu huu ukanifanya niende mbele za Bwana Yesu nimwelezee kwamba kwenye hili eneo hichi kitu kinanisumbua, kinanitesa, naomba unisaidie kukiondoa. Bwana Yesu anamkumbusha Paulo, anaambia kwa nini unakuja kwangu wakati, okay, ngoja niseme hivi kwamba anamkumbusha kwamba Paulo, nimekupa neema yangu. Hii neema inayotoka kwangu ukiipokea, neema hii inakutosha. Kwa nini? Utakapopokea neema itaniruhusu mimi niingie na nguvu zangu na uweza wangu niweze kukusaidia.
Kwa hiyo kama unataka mimi nikusaidie, kama unataka nikiondoe hicho kitu katika udhaifu huo, basi pokea neema yangu, neema yangu ya kutosha. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa naangalia hili jambo la Paulo, alafu naangalia kwenye maisha ya Wakristo kwenye eneo la fedha na uchumi. Wakristo wengi na hasa watu waliookoka wana changamoto katika ile eneo. Tunaweza kusema kwamba wana udhaifu katika eneo la fedha na uchumi. Na Bwana Yesu anasema kwamba aha, safi kabisa, unapokuwa kwenye udhaifu, uweza wangu, nguvu yangu inatenda kazi kwa ukamilifu. Tunakwenda sawa sawa. Okay. Ili uweze kunielewa nitoe mfano huu. Mimi sio muogeleaji, lakini nimeshasikia story za watu wanaoogelea, na haswa wale ambao ni waokoaji, wanaokoa wengine wanapozama either kwenye bahari, kwenye ziwa, kwenye mto, ama kwenye wanaita swimming pool. Sawa? Wanasema hivi, mtu anapokuwa ameanza kuzama, kwa kawaida wale waokozi ama muokoaji, kitu cha kwanza anachofanya, hakimbilii kwenda kumtoa. Anamwacha huyu mtu atapetape kwanza mpaka nguvu zimuishie. Nguvu zikimuishia ndo anaenda anamkamata sasa, anamkokota, anamtoa kwenye maji. Wanasema ukimfuata wakati bado ana nguvu, huyu mtu yuko katika panic, anauoga, anaogopa kuzama, kwa anahangaika kubakia juu, maana yake anapiga maji, anatupa mikono na miguu. Ni nyepesi sana huyu mtu akakuzamisha na wewe. Na Wakristo wengi wanapokuwa na changamoto mbalimbali wanakuwa wana mahangaiko mengi, na kwa maana hiyo inakuwa sio nyepesi Bwana Yesu kuweza kuwasaidia, kwa sababu hawamsikilizi wala hawataki msaada kutoka kwake. Kwa hiyo muda wote wanahangaika. Ndio mwingine anakimbilia tu, anaenda anadanganya, mwingine anaamua kuiba, mwingine anaamua kukopa bila kuwa na mpango, hajui hata atarudishaje hiyo hela. Kwa hiyo kuna vituko vingi vinatokea kwa sababu mtu anahangaika atoke kwenye hiyo hali. Amekopa mara ya kwanza akashindwa kulipa, wakati anadaiwa akaenda akakopa kwa mtu wa pili ili aje amlipe huyo mtu wa kwanza, na kwa sababu hiyo imebidi alipe akope hela nyingi, kwa sababu hela ya kwanza aliokopa labda alikopa shilingi 200,000, akaahidi kwamba mwisho wa mwezi nitairudisha, lakini hii 200,000 ina riba, labda ina riba ya shilingi 20,000, na kwa maana imefika mwisho wa mwezi ameshindwa kurudisha ile shilingi 200,000, na kwa sababu hiyo sasa wamekaa wanazungushana, riba inaendelea kukua. Kwa hiyo inafika mahali imefika shilingi labda 500,000, alafu mwenye deni yule anasema sasa sikiliza, nakuja kuchukua televisheni yako, nakuja kuchukua kabati, nakuja kuchukua vitanda na nauza. Huyu mtu ana paniki, anaenda anakopa kwa mtu mwingine shilingi 600,000 labda, ili 500,000 atumie kumlipa huyu anayemdai, alafu hiyo 100,000 atumie kwa mambo fulani fulani pale nyumbani kwake. Zingatia, huyu mtu anazidi kuzama kwenye lindi la madeni. Baadaye anakwenda hii shilingi 600,000 inakuwa mpaka inafika shilingi labda 900,000, na pressure imekuwa kali kweli kweli. Kwa hiyo anafanya nini? Safari hii anaenda kukopa watu watatu tofauti, kwa huyu 300,000, kwa huyu 300,000, kwa huyu 300,000. Alafu anakuja anamlipa huyu wa shilingi whatever iliyotoka 600,000 mpaka imeenda 900,000. Kwa ghafla ana watu watatu wanamdai, simu zinalia kama mvua. Na hii sio hadithi, sio kitu cha kutunga, ndio maisha ya Wakristo wengi, ndio maisha ya watu wengi jinsi yalivyo kila siku. Maana yake nini? Hawa watu wanatumia nguvu zao wenyewe kujaribu kujiweka sawa katika eneo la fedha na uchumi. Na ujumbe wangu kwangu ni huu, I mean kwako ni huu. Kwa nini usiruhusu neema ya Yesu Kristo kaingia? Anasema neema yangu ya kutosha, katika udhaifu wako nguvu zangu, uwezo wangu unafanya kazi zaidi. Tuko sawa? Sasa ngoja tuisogeze mbele kidogo, twende kwenye Petro wa pili. Itakaa vizuri tu. Twende kwenye Petro wa pili. Petro wa pili, no, Petro wa kwanza, sorry. Petro wa kwanza mlango ule wa 5, alafu tunaanza 5b, tutaenda mpaka pale mstari ule wa 7. Sasa nikwambie kitu hichi. Neema ni kitu cha muhimu sana. Actually ukisoma okay, ngoja labda tukasome tu kwanza hapo. Angalia anavyosema. Nimeanzia 5b kwa sababu ndicho haswa ninachotaka tukione. Okay, Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5b, ama tuanzie 5 kabisa, 5a, tutaenda mpaka 7. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Sasa B inaanzia hapa ninachokisoma. 5b inaanzia hapa. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Alafu mstari wa 6 anasema hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Ili awakweze kwa wakati. Actually hiyo kwa wakati wake ni imeongezewa. Lakini nyenyekeeni, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Sawa? Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa hiyo anasema ninapokuwa na changamoto natakiwa niende nikanyenyekee chini ya mkono hodari wa Bwana. Anasema nikifanya hivyo nafanyaje? Nawezaje kunyenyekea chini ya mkono? Anasema ninaponyenyekea chini ya mkono hodari wa Bwana, Bwana atanikweza, ataniinua. Okay. Ngoja tuangalie kwenye Biblia ya neno amesemaje? Tafsiri ya neno. Haleluya. Taratibu tutafika. Biblia ya neno anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Biblia Habari Njema anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Na wakati ufaao ni ipi? Wakati ule niko chini. Anasema mwekeeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni. Mwekeeni matatizo yenu yote, mtwikeni fadhaa zenu, mtwikeni Bwana matatizo yenu yote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na matatizo. Sasa swala linakuja hapa. Ninapokuwa na changamoto, nikikataa kumtwika Bwana hiyo changamoto yangu, nikikataa kumkabidhi Bwana hayo matatizo yangu, ni uthibitisho kwamba nimekataa kunyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu. Ni uthibitisho kwamba nimekataa msaada kutoka kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo anasema Mungu ananipinga kwa kufanyaje? Kwa kuninyima neema yake. Nikinyenyekea ananipa neema yake. Kumbuka hii neema kwenye Petro wa pili 12:9, Bwana Yesu anasema neema yangu ya kutosha, kwa maana katika udhaifu wako wewe, uwezo wangu, nguvu zangu mimi Kristo ndo zinakuwa thabiti, zinakamilika, zinatenda kazi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa huzuii utendaji kazi wa nguvu zangu. Kwa lugha nyingine unakuwa uko neutral. Kama yule mtu ambaye alikuwa anataka kuzama, ameshapiga maji ya kutosha, amelegea, sasa anavovutwa na muokoaji anakuwa hapingi, hashindani na muokoaji tena, kwa sababu ameishiwa na nguvu. Kwa hiyo na wewe unapojisalimisha kwenye neema ya Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unasema umeishiwa na nguvu. Kwani uliokokaje? Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa kama wokovu wako ni matunda ya neema. Twende tukasome mstari huu, tutarudi hapa. Twende kwenye Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili na mstari ule wa 5. Ama nianze mstari wa pili mpaka wa 4 mpaka wa 5, sorry. Waefeso 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Rafiki, anasema wokovu wetu tumeupata kwa neema. Na mimi nitakwambia kitu kingine. Changamoto zako za fedha zitaisha kwa neema. Nje ya neema huwezi ukashinda changamoto za fedha. Kwa lazima ufanye maamuzi. Kama vile ambavyo uokovu uliokolewa kwa neema kwa njia ya imani ni zawadi kutoka kwa Mungu, huna lolote ulilofanya zaidi ya kukubali. Ndivyo ambavyo na leo hii kwenye madeni yako, kwenye upungufu ama ukosefu wa fedha, unaweza ukatolewa hapo na Yesu Kristo pale tu utakapokubali neema yake. Neema yake unaikubali vipi? Neema yake unaikubali kwa wewe kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, kwa wewe kumtwika fadhaa zako zote, kwa wewe kumtwika fadhaa zako zote, kumweleza masumbufu yako, kumfuata na kusema mimi nimeshindwa, lakini najua wewe unaweza. Ukifanya hivyo anaachilia neema yake. Ile neema ikija katika maisha yako inaruhusu uweza wa Kristo utende kazi kwa ufanisi, uweza wa Kristo utende kazi kwa ufasaha. Sijui kama unanielewa. Okay, nitakupa picha haraka haraka. Unakumbuka wanafunzi ambao tutaangalia kipindi kinachokuja, lakini nikugusie tu hapo. Wako na Bwana Yesu nyikani. Kuna wanaume 5,000.
Hapa hawajahesabia wanawake na watoto. Wanatakiwa wapewe chakula. Bwana Yesu anawaambia mitume, wapeni ninyi chakula. Wanasema wapi? Hao watu unawalisha. Wanasema hata tukichukua mshahara wa miezi 6 bado kuwalisha hao watu ni shughuli. Anawauliza, okay, mna nini? Wanasema kuna mikate 5 na samaki wawili. Bwana Yesu anasema ileteni kwangu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba samaki hao wawili na mikate mitano, mitume wamekubali kwamba haitoshi. Wanasema mikate hii mitano na samaki wawili ni kitu gani kwa umati huu wa watu? Kwa hiyo wanafanya nini? Wanajinyenyekesha chini ya mkono hodari wa Yesu Kristo. Wanamtwika Bwana Yesu fadhaa zao zote. Wanasema labda wewe Bwana Yesu, mikate hii mitano na samaki hao wawili unaweza ukafanya kitu. Bwana Yesu anachukua mikate mitano na samaki wawili, anamshukuru baba yake, anaibariki, anawaambia mgawe, wanagawa, wanakula watu wote, na vinabakia vipande vinavyojaza vikapu 12. Sasa swali langu ni hili. Kuruhusu neema katika maisha yako ya kila siku maana yake ni kwamba tatizo ulilonalo umelichukua ukaliweka mikononi mwa Yesu. Ngoja nikupe picha hii. Chukulia unadaiwa shilingi milioni 1 na hela ulionayo ni shilingi 100,000 na huna mahali pengine pa kupata hela. Kwa maana hiyo tofauti ya 900,000 huna mahali unapoweza kupata. Sasa kumbuka, 100,000 mikononi mwako haitoshi kushughulika na tatizo la bilioni 9, I mean milioni 1. Lakini 100,000 mikononi mwa Yesu Kristo inatosha kushughulika na tatizo ulilonalo. Kwa hiyo 100,000 inapokwenda mikononi mwa Yesu Kristo, hiyo ndio inaitwa neema. 100,000 inapobakia mikononi mwako huku unatafuta ufumbuzi wa kushughulika na tatizo la milioni kwa aidha kwenda kukopa ama kwenda kutapeli ama kwenda kuiba ama kwenda kudokoa, hiyo inaitwa kiburi na Mungu anakupinga. Sijui kama tunaenda vizuri hapo rafiki. Kwa sababu umekataa nini? Kukubali kwamba neema ya Kristo inakutosha. Kukubali tu kusema neema ya Kristo inanitosha haitoshi. Lazima uchukue hatua zinazoashiria kwamba yes, mitume walikubali kwamba mikate mitano na samaki wawili haitoshi kuwalisha watu 5,000. Lakini wakajua mikate mitano na samaki wawili wakienda mikononi mwa Yesu wanatosha. Sasa kwa nini watu huwa mna panic mnaenda kukopa kushoto na kulia? Kwa nini watu wana panic mpaka wengine wanaenda kuiba, wanaenda kudokoa? Kwa sababu hii kwamba kile walichonacho ni kidogo mno. Kwa hiyo kinapoendelea kubakia mikononi mwao hakitoshi. Lakini kama wangekichukua hicho wakakiweka mikononi mwa Yesu, mikononi mwa Mungu, kingetosha. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kipindi kinachokuja nitaanza kukuonyesha na ili nataka tuende nalo taratibu uweze kulielewa. Na wengine wanasema, najua mwalimu, nitakapokuwa na mshiko mwingi nitaanza kumwamini Mungu. Hutakaa uweze kumwamini Mungu. Kama huwezi kumwamini Mungu na shilingi 10,000 ulionayo, usijidanganye kwamba ukiwa na milioni 30, 40 utamwamini Mungu kumpa. Thubutu yako. Bwana Yesu anasema kama haukuwa mwaminifu katika lililo dogo, ni dhahiri huwezi kuwa mwaminifu katika lililo kubwa. Kwa hiyo hoja nataka kuacha nayo ni hii, kwamba hicho kidogo ulichonacho unakiacha kiendelee kukaa mikononi mwako ama unakiweka mikononi mwa Yesu. Ukiweka mikononi mwa Yesu maana yake hiyo ni neema. Ukiendelea kukaa nacho mikononi mwako maana yake ni kiburi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema jinyenyekeshe chini ya mkono hodari wa Bwana. Mtwike Bwana fadhaa zako zote, mpe matatizo yako yote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na matatizo yako. Swali ni kwamba je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kushughulika na matatizo yako? Je, unaamini kwamba sio tu kwamba Yesu ana uwezo, kwamba yuko tayari kushughulika na matatizo yako? Je, unaamini? Ndio swali lililoko mezani kwako. Je, unaamini kwamba hicho kidogo ulichonacho, iwe ni shilingi 500, 1000, 1000 ngapi, iwe ni mahindi kidogo, kwamba ana uwezo wa kuchukua hicho kidogo ulichonacho akakisababisha kikatosha kushughulika na matatizo yako yote? Je, unaamini? Je, unasadiki? Hilo ndio swali ambalo nataka ubakie nalo. Je, unasadiki? Ama bado unang'ang'ana na nguvu zako na juhudi zako, unajaribu kutatua matatizo yako mwenyewe? Lini utafanya maamuzi ya kumshirikisha Yesu, kumtwika Yesu fadhaa zako zote?
Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.